Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 12 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Upinzani nchini Ghana umeyapinga matokeo ambayo yamempa ushindi wa kuongoza awamu ya pili Rais Nana Akufo-Addo na kusema watakata rufaa kupinga matokeo rasmi yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi. Haruna Iddrisu ambaye ni mbunge wa chama cha upinzani cha National Democratic Congress amesema kuna ushahidi wa kutosha ambao unawafanya wao wasikubaliane na matokeo. Hatua hiyo ni baada ya tume ya uchaguzi wa Ghana kumtangaza Rais Addo wa chama cha New Patriotic NPP kuwa ni mshindi wa asilimia 51.59 za kura na kumbwaga mpinzani wake kiongozi wa chama cha NDC John Mahama. Taifa hilo la Afrika ya Magharibi linajulikana kwa sifa ya demokrasia thabiti, lakini mivutano iliongezeka Jumanne baada ya Mahama kudai kushinda kwa wingi wa bunge na kumuonya hasimu wake Nana Akufo-Addo dhidi ya wizi wa kura. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema umoja huo na Ethiopia wamefikia makubaliano mapya ya kuunda ujumbe wa pamoja wa kutathmini hali ya mahitaji ya kiutu katika jimbo la Tigray lililokumbwa na machafuko. Makubaliano hayo yanafikiwa wiki moja baada ya mkataba wa awali ambao haukutekelezeka. Kulingana na Guterres, chini ya makubaliano hayo mapya, maeneo yote ya jimbo hilo yatafikiwa pamoja na uwezo wa kuanzisha operation za kupeleka misaada kulingana na mahitaji halisi na bila ya ubaguzi wa aina yoyote. Aidha, katibu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa amepuuza ripoti za awali za uwepo wa wanajeshi wa Eritrea nchini Ethiopia, akisema Waziri Mkuu Abiy Ahmed amekana kuwepo kwa wanajeshi hao katika jimbo la Tigray baada ya kumuuliza kuhusu ripoti hizo. Ripoti mpya ya kila mwaka ya shirika la kimataifa la waandishi wa habari IFJ lenye makao yake nchini Uholanzi imesema waandishi wa habari 42 na wafanyakazi wa vyombo vya habari wameuawa wakati wakitekeleza majukumu yao kwa mwaka huu pekee. Kwa mujibu wa ripoti hiyo iliyotolewa jana Jumatano, inayolengea siku ya leo ya maadhimisho ya kimataifa ya siku ya haki za binadamu, inasema watu wengine wapatao 234 kwa sasa wapo magerezani kwa kesi zenye kuhusika na kazi hizo. Kiwango cha vifo kinakaribia kufanana kile kilichokuwa kikifanyiwa majumuisho ya mwaka na shirika hilo takriban miaka 30 iliyopita. Shirika hilo lenye wanachama 600,000 kutoka mataifa 150 duniani kote limesema Mexico inaongoza kwa idadi kubwa ya waandishi wanaouawa kwa mara nne katika kipindi cha miaka mitano, kukiwa na mauaji 13, ikifuatiwa na Pakistan 5. Mataifa mengine ni Afghanistan, India, Iraq na Nigeria, ambapo kwa kila mmoja kumetokea vifo vitatu vitatu. Mtu mwenye silaha amemuua kwa kumpiga risasi mwanamke mtangazaji wa kituo cha televisheni Malalai Maiwand pamoja na dereva wake, likiwa ni tukio la pili la mauaji dhidi ya waandishi wa habari katika kipindi cha mwezi mmoja. Kituo binafsi alichokuwa akifanyia kazi cha NKS TV kimesema Malalai aliuawa huko katika mji wa mashariki mwa Jalalabad, mauaji yenye kuwalenga watu maarufu wakiwemo waandishi wa habari, viongozi wa dini, wanasiasa na wanaharakati yamekuwa yakitokea mara kwa mara katika kipindi ambacho pia machafuko yakiongezeka nchini humo. Hayo yanatokea licha ya kufanyika mazungumzo ya amani kati ya serikali ya Afghanistan na Taliban. Hakuna kundi lolote ambalo limedai kuhusika na mauaji hayo. Mwanasiasa maarufu wa Lebanon Walid Jumblatt leo hii amesema hakuna ishara njema katika uundwaji wa serikali mpya ya umoja wa kitaifa hivi karibuni, akionyesha ishara ya mkwamo zaidi baada ya waziri mkuu mteule kuwasilisha pendekezo lake la mawaziri. Katika ukurasa wake wa Twitter, mwanasiasa huyo ameutaja uundwaji wa baraza la mawaziri kama shubiri ya kutibu mgogoro wa Lebanon. Takriban miezi minne tangu serikali iliyopita kujiuzulu baada ya kuzuka kwa mlipuko katika bandari ya Beirut Agosti 4, vyama vikuu vimeshindwa kukubaliana katika uundwaji wa baraza la mawaziri pamoja na taifa hilo kuendelea kudidimia katika mdororo wa kiuchumi. Lakini waziri mkuu mteule Saad Al-Hariri, ambaye alipaswa kuunda serikali mpya, aliwasilisha pendekezo lake kwa Rais Michel Aoun hapo jana, akisema hali ya kimazingira ni nzuri. Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.